Fahamu kuhusu malango ya kuzimu yanavyopambana na kanisa. Narudia, fahamu kuhusu malango ya kuzimu yanavyopambana na kanisa. Wazo kuu la somo hili, bila Yesu hakuna ushindi. Bila Yesu hakuna ushindi. Amen. Ndugu zanguni, hii habari ambayo nimesoma hivi punde inamhusu Yesu Kristo mwenyewe alivyokuwa anaongea na wanafunzi wake. Aliwauliza hivi, hebu niambie, watu wa nje huko wananitaja mimi ni nani? Wanafunzi wakamwambia, mara wewe ni Elia, mara wewe ni mmoja wa manabii. Wakasema kama alivyoweza. Amen. Yesu akawauliza na wao, je, na ninyi mnanitaja mimi kama nani? Nadhani walisema walivyosema. Mwisho wa siku akatokea Petro akasema, hakika wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Naye Yesu akasema, kwa jinsi ulivyojibu, nadhani wewe sio kwa kinywa chako, bali najua umefunuliwa kutoka wapi? Mbinguni. Baba ndiye akufunua, vinginevyo wala hata na wewe usingejua. Bwana asifiwe. Lakini somo langu hili nahitaji ujue nini? Kwanza uelewe neno kuzimu ni wapi. Neno kuzimu maana limetajwa na watu wengi, na mimi hata kabla ya neno hili nilikuwa nafikiri kuzimu ni huku chini. Yamkini kimaanisha kwamba labda tukichimba dunia hii, tukachimba tukachimba, tutafikia mahali panaitwa kuzimu. Nilivyokuwa nakujua mimi, sijui wewe. Lakini baadaye nikaja kugundua baada ya kusoma vitabu, nikajua kuzimu ni siri ya Mungu ambaye anaijua yeye mwenyewe kama anavyojua siri ya mbingu. Amen. Tukisema mbinguni watu wote mtaonyesha hivi, si ndio? Lakini bado si jibu sahihi. Mbinguni ni siri ya Mungu, lakini pia kuzimu ni siri ya nani? Ya Mungu. Watu wote wakifa, wote hata tutakapokufa, tutakwenda kuzimu. Eh? Ndio. Hapo sasa tutakwenda wapi? Kuzimu. Ila inatofautiana, kuzimu mbaya na kuzimu nzuri. Na ndio maana tunamuona Ibrahim yuko kule kule na yule maskini Lazaro, si ndio? Wako kuzimu wote. Na upande wa pili kwako watu wa kuzimu wanaungua moto. Amen. Kwa hiyo kuzimu ni mahali pa watu waliokufa. Kwa hiyo wote tutaenda kuzimu. Haleluya. Watu mtanishangaa. Kama nilivyosema wiki iliyopita kwamba wote tuna mapepo, si ndio? Sababu kumbuka wiki iliyopita nilisema wote tuna mapepo. Nikawathibitishia kwamba tuna mapepo kwa kiwango tofauti tofauti. So na ili nasema wote tunaenda kuzimu. Sawa? Na kuzimu pale ambapo alikuwepo Ibrahim na tajiri, hatutaenda kuzimu kwa wale walioharibiwa. Na ndio nasema kati ya ninyi na sisi kuna bonde kubwa hapa kiasi kwamba ninyi msije huko wala sisi tusije kule. Kwa hiyo pametengwa, kuna mahali pazuri pa watakatifu watakapofikia kusubiri ile hukumu ya mwisho ambayo walio hai watamlaki Yesu mawinguni na watu waliokufa watafufuliwa nao waungane kwenda kumlaki nani? Yesu. Si ndio? Wale waliokuwa kwenye kuzimu ya watu waliokufa kwa uovu wataendelea kusubiri hukumu na hukumu na hukumu milele na milele na kutumikia adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niseme kitu gani katika neno hili? Zile roho ambazo zipo kwenye uovu, roho za watu waliokufa ambao wao tayari wako kwenye giza, hizo roho ndio zinazoinuka kulisumbua kanisa. So unanielewa? Watu labda mtaziita mizimu, mtaziita mashetani, mtaziita mapepo na vyovyote mtakapoziita, lakini ni roho ambazo zipo kwa watu ambao walikufa, ambao sio sahihi, watu ambao walikufa, lakini pia malaika waliotupwa kutoka mbinguni walioasi.
Wao pia. Tuko sasa. Bwana asifiwe. Nataka kuonyesha kitu gani? Kwamba kuna maroho ambayo yapo yanakuwa kusumbua kanisa. Hata Yesu ndiye anayesema. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwamba nitajenga kanisa ambalo yale maroho mabaya, yale maroho machafu hayataliweza kanisa ambalo litakalolijenga. Sasa kanisa si jengo kama unavyoona hivi. Kanisa ni mimi na wewe. Sio kama unanielewa? Kanisa ni mimi na wewe. Kwa unaposema malango ya kuzimu yanapambana kanisa, ina maana malango ya kuzimu yanapambana na wote wanaomkiri Yesu. Sio kama tuko sawa sawa? Yesu anamwambia Petro, nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. By that time alikuwa na kanisa la watu 12 tu ambao aliwaandaa, na hao 12 ukimtoa Yuda Iskarioti ndio wamefanya ulimwengu mzima wote ukamjua Yesu. Amen. Lakini wao pia walipambana na malango ya kuzimu. Akina Herode wanapambana, Mafarisayo, Masadukayo wanawapambanisha ili injili ya Yesu Kristo isifikie kwenye ulimwengu. Na by the way waliuliwa. Ni malango yale yale. Hayakutaka Yesu ahubiriwe, hayakutaka injili wafikie watu, ili mwisho wa siku kuzimu ipate wengi, kuzimu ile mbaya ipate watu wengi. Amen. Lakini walipambana, wakaanzisha makanisa, na kipindi fulani katika Asia kukawepo makanisa 7. Yesu baada ya kuwa ameondoka, makanisa 7 yalionekana yote yanadosari, malango ya kuzimu yanaanza kutikisa makanisa. Ukisoma Ufunuo mlango wa kwanza utakuta kuna makanisa 7. Kila kanisa lilishakuwa na maluelue ya kipepo, kwa maana ya maroho ya nini? Ya malango ya kuzimu. Haleluya. Lakini pamoja na yote, sisi ambao tumemjua Yesu inabidi tuwe na ufahamu mkubwa sana juu ya mapambano ya ulimwengu wa giza. Ndio malango ya kuzimu. Na katika mapambano ya ulimwengu wa giza, nia kubwa sana ni kuhitaji dunia yote imwabudu shetani baada ya kumwabudu Yesu. Kwa hiyo kuna mapambano. Sio kama unanielewa? Dunia yote imwabudu shetani. Na hilo ndio chanzo cha leo tunaita Freemason. Freemason kazi yao kusababisha kwamba dunia yote imwabudu shetani. Freemason hawa wameinua watu duniani, wasanii mbalimbali, baada ya kumtukuza Yesu wanatukuza ujinga wa dunia. Hata kwenye mabasi kwenda mikoani, mimi nawachukia sana wanaweka mikanda ya mabasi kwenda mikoani, wanaweka mapicha ya ngono sana. Nia na madhumuni kwamba wote watakaoangalia ile mapicha wanajisike wote. Kwa kuna kampeni ya kuleta unajisi kwenye ulimwengu wa roho, ili wote watakaoangalia mapicha mabaya, wote watakaoangalia mambo ya sinema, wote wakae katika hali ya kuabudu miungu baada ya kuabudu Mungu aliye hai. Sio kama unanielewa mwana wa Mungu. Inabidi sisi Wakristo tuwe na ufahamu mkubwa sana juu ya Yesu Kristo. Leo kuna watu ambao wameshakuwa ni washetani na wanajijua kwamba mimi nikifa naenda motoni, basi ameshaamua hivyo kwamba mimi nakufa mwisho wangu ni motoni, sina kingine tena. Kwa hiyo kazi anayoifanya ni yeye kuambukiza wengine. Kuna watu ambao wameshawekwa wakfu kumwabudu shetani. Sio kama unanielewa? Freemason sasa iko nje nje, inainua wanamuziki wote wanavaa uchi uchi mbele za watu, ni kuweka watu wamwabudu shetani bila kujijua. Sio kama unanielewa? Unakuta watu wanacheza, wamecheza wana nguo, vijana wanacheza wamevua mashati, wako wanacheza wamejichora matatu. Wale wote wanajua kwamba sisi tunaenda kusalia hizo hayo manani Matamthilia na wenyewe pia waingia kwenye kumbo lile lile. Sio kama unanielewa Bwana Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema nitalijenga kanisa langu, malango ya kuzimu hayatalishinda. Lakini leo tukiangalia pia malango ya kuzimu yameshaanza kutikisa kanisa. Sio kama unanielewa? Napozungumza kanisa, acha huu mkusanyiko wa pamoja, kanisa namba moja ni kwenye familia. Kanisa namba moja ni kwenye familia. Ilitarajiwa kwamba wanafamilia wanakuwa na fellowship wao kama wao. Wakiamka asubuhi wanafamilia wanaingia kwenye maombi, wakabla hawajalala wanaingia kwenye maombi. Mahali ambapo hapajakaa sawa wanamlilia nani? Yesu, si ndio? Na hizi roho kwenye familia ndo zinaitikisa, hujawahi kuona. Unashangaa ndani ya familia wanandoa ndio kwanza waelewani, vituko vya wanandoa, wanapigana, wanadharauliana, hawaelewani. Ndani ya watu wale wale ambao walibidi wawe kichwa cha familia. Bwana asifiwe. Naongelea malango ya kuzimu yanaanza kutikisa kanisa ndani ya familia kwanza, kabla ya kwenye kusanyiko kama hili. Ndani ya familia nyinyi ni mashahidi. Ukikuta wanandoa wote wawili wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, yaani mshukuru sana Mungu. Lakini wanandoa wawili lazima shetani awatikise, mmoja wa shetani yamkini, mwingine awe ni wa Mungu. Na mara nyingi wakina mama ndio wanashinda hapo, wanakuwa ni wa Mungu. Wa baba wengi, Mungu anisamehe, wa baba wengi ambao mimi nawafahamu kwenye ndoa, ulevi, uasherati na uzinifu, maugomvi kwenye ndoa na mambo kama hayo, mababa. Na hata hapa kwenye kanisa tumesema kutakuwa na wababa, umoja wa baba. Wako wapi? Unaweza kuta mwanamume wa nyumba hayupo kanisani, lakini sasa hivi yuko kwenye ulevi fulani. Hiyo ni malango ya kuzimu anapiga familia. Sio kama unanielewa eh? Bwana asifiwe. Malango ya kuzimu yanaanza kuwapiga wababa wa familia kwanza. Nyie ni mashahidi, ukiweka redio yenye mahubiri, baba anakuwa ni wa kwanza kukoroma. Bwana tumechoka bwana, ndio hilo redio bwana. Tumechoka. Zima. Sio kama amechoka, ila yeye ameshachukuliwa na malango ya giza, hataki kusikia habari za Mungu. Haleluya. Sio yeye, maroho ya giza ameshamvuvia. Habari ya Mungu kwake ni machukizo. Twende kanisani baba. Ah, wewe nenda bwana, mimi nimechoka. Wewe nenda. Ah, kila siku kuomba, kila siku kuomba, wewe nenda. Sio hapo hayo. Sio yeye. Kuna nguvu imemvuvia, hahitaji habari za ibada. Hahitaji kabisa kusikia. Anaona ibada ni machukizo sana kwake. Kwani wakina mama si mko wapi? Waume zenu wako wapi? Wewe jiulize tu, waume zenu wako wapi? Mtajibu wenyewe. Mtajibu wenyewe. Lakini aliongea hivi, sio kwamba tuishie kulisikia hivi. Kuna jambo la kufanya. Siliongea ili msikitike muishie hapa, hapana. Waume zenu wako wapi? Unashangaa wengine sasa hivi kwenye ulevi, wapo kwa malaya, wapo kwenye mambo yasiyofaa. Au wakati mwingine hawapo huko, ila amelala tu, yeye ni kulala tu, pepo la kulala. Sinisema kuna mapepo mengi. Watu wengi wana mapepo. Kuna pepo la kulala, sio kama mnalijua. Pepo la kulala tu. Usingizi hauishi, geuka hivi umelala, geuka hivi umelala. Yaani pepo nakwambia lala mwanangu. Unalala mpaka unasahau ibada, lala mwanangu. Unalala mpaka unasahau mambo ya Mungu, lala mwanangu. Matokeo familia inaachwa kwenye umaskini, kwa maana baba wa familia ni kulala. Sio kama unanielewa? Kulala. Amen. Ukimwambia baba, ni kweli hali ya maisha ni ngumu, sasa si bora tuvute mkokoteni. Sasa mimi na mkokoteni wapi na wapi? Anakuwa mkali hataki kuvuta mkokoteni. Sasa nenda kafanye kibarua chochote. Kibarua cha nini? Yaani yeye ni mpinzani.
Wa mambo ya kuingiza kipato kwenye familia, hapo kuna pepo. Na yanayokuwa kutengeneza hayo ni haya yanayozungumza ambayo Yesu alisema, nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatafanya nini? Hayataliweza. Malango ya kuzimu yameshaweza kwenye familia. Malango ya kuzimu yameshaichapa familia sana sana. Yakimaliza baba wa familia, yanamtafuta mzaliwa wa kwanza. We tafuta mahali kokote ambako kuna mzaliwa wa kwanza kwenye familia. Wanaingia kwenye maagano mabaya, mara wizi, mara ulevi, uasherati, kuacha shule, kuishi mambo mabaya, giza giza. Alo, wazaliwa wa kwanza kwenye familia si mnawajuaga? Wazaliwa wengi kwenye familia wanaishi kwenye taabu sana, kwa maana kuna malango ya kuzimu yanakamata lango la mzaliwa wa nini? Wa kwanza. Yakishamshinda mzaliwa wa kwanza, yameshinda familia nzima. Wazaliwa wengi wa kwanza watafuta, kama wakufa wanaishi, basi watakuwa ni watu wasiofaa. Sio kama kama wazaliwa wa kwanza hawakufa wakati wanazaliwa, utakuta maisha yao duniani ni maisha yasiyokuwa na tija. Wengi walevi, wazinifu, wanaenda kwa waganga badala ya kwenda kwa Mungu. Hayo yote ni malango ya kuzimu yanaipiga nini? Familia. Amen. Wazaliwa wa kwanza ni wa kuombea sana, kwa maana ni malango. Alipokuwa anatoa ushuhuda mtumishi wa Mungu hapa, nilielewa kinachoendelea kwenye Mungu wa roho. Mzaliwa wa kwanza huwa ni tija, mzaliwa wa kwanza huwa ni baraka, mzaliwa wa kwanza huwa ni lango, lango la kupitishia mema. Lakini pepo lazima watikise lango la mzaliwa wa kwanza, lango la mzaliwa wa kwanza. Wanatabu wazaliwa wa kwanza jamani, sio kama mnanielewa. Wazaliwa wa kwanza wanapigwa sana kwa sababu wao wanainuliwa kama baraka ya familia. Wao wakuomba wameinuka tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho wazaliwa kwanza ni baraka ya familia. Wazaliwa kwanza ni lango la familia la kupitisha mema. Wazaliwa kwanza ni mwongozo wa familia. Wazaliwa kwanza wale wa nyuma waone wao na wao wafuate. Lakini leo tafuta wazaliwa kwanza wanaofanya. Wazaliwa kwanza si mpo hapo? Wazaliwa kwanza nini hapa si mpo? Maisha yenu yakoje? Wewe tafuta wazaliwa kwanza, maisha yenu yakoje? Wewe jiulize kama hujapita kwenye vita. Ni malango yale yale. Wazaliwa wote kwanza mlioko hapa, mnavyohubiri neno hili, jichunguze tangu unaanza kusoma ulivyozuiliwa. Pigwa mieleka, pigwa mieleka, pigwa mieleka, pigwa mieleka, ruka, vuka hivi, nenda hivi. Ukikosa kosa hilo, magonjwa, mambo magumu magumu kwenye magonjwa. Ukikosa hivyo, unafika kwenye utu uzima umaskini mde. Hello. Lakini yote nini? Ni malango kulitikisa nini? Kanisa. Malango yakishampiga mzaliwa wa kwanza, yanakuja waliobakia. Yatengeneze ulevi ndani ya familia, yatengeneze roho za kufeli ndani ya familia, yatengeneze aibu ndani ya familia, na ubaya mwingi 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 sana unapita kwenye familia. Na by the way, familia iliyopigwa na malango ndio familia za baadaye inayokusanyika kwenye pamoja kama hivi tulivyo. Hello. Sio kama unanielewa. Familia kwanza inavurugwa, wanashindwa, hali ya umaskini, hali ya aibu, na ndani ya familia kuna mitazamo tofauti. Kuna wanaompenda Mungu na wasiompenda nini? Hiyo familia ukweli huwezi kuficha, umaskini hautaishi. Sio kama unanielewa? Hiyo familia